Leo nimepokea swali kutoka kwa mtu mmoja anatoka Oman. Leo kauliza swali hivi kwamba ame fall in love na mtu mmoja, na huyo mtu yani kila wakati anakuwa anahitaji wabaki wakiwasiliana, lakini anashangaa kwamba kadri wanavyozidi kuwasiliana yule mtu anakuwa anakuja anaondoka, yani mara apokee simu, mara akae kwa muda bila kumtafuta, na huyo akikaa kimya bila kumtafuta, akija akamtafuta wanawasiliana vizuri. Na yule mtu akishamwambia kwamba mbona kama unanitesa, hauko committed kwenye haya mahusiano, anamwambiaje? Wewe usijali, mimi bado nakumbuka, ila kuna mambo nayaweka sawa, wewe tu tuendelee kuwasiliana, tena nakupenda sana. Sasa kadiri siku zinapokwenda, yule mwanamke yeye anazidi kuumia, anazidi kuteseka, lakini at the end of the day yule yeye anazidi kumemphasize au kumsisitiza kwamba azidi kumvumilia. Lakini inapotokea imefikia level kwamba huyu sasa mwanamke amekata tamaa, kwa sababu anaangalia level yake alikofika, anahitaji sasa kupata mahusiano ya ndoa, lakini mwenzake anakuwa haeleweki, kwamba anaomba ushauri. Sasa nataka nikwambie hivi kwamba kwa level kama hii kwamba upo kwenye mahusiano na mtu, yule mtu atakuwa haeleweki kabisa. Mara muda mwingine mkituma message mnashangaa labda anakupotezea, ukikaa kimya na yeye anakutafuta. Wewe ukikaa kimya, yeye akikaa kimya unamtafuta, na unajikuta kwamba wewe una malengo fulani kwenye yale mahusiano, lakini ukifuatilia, ukikaa vizuri, ukaangalia, ni kama yeye hana malengo, kwa sababu hakuweki wazi anachohitaji kwenye yale mahusiano. Wewe umeshakuwa clear kwamba mimi nahitaji ndoa, tena kwa kipindi gani, kipindi fulani, lakini yeye ukimwambia juu ya swala hilo hakukatishi tamaa, hakujibu vibaya, hakutengenezei mazingira ya kukuchukiza labda mkasirike, ila anakuwa haeleweki. Sasa inapofikia level hii inakuwa na maana gani? Mtu wa namna hiyo ina maana kumbe mna mitazamo tofauti kwenye mahusiano. Lakini cha pili, unakuta mna malengo tofauti kwenye yale mahusiano, lakini pia kuna mielekeo, direction tofauti. Inawezekana yeye anavyoyachukulia yale mahusiano na wewe ni kitu cha tofauti, na ukikaa vibaya unashangaa yeye anakulazimisha kuingia kwenye timeline yake, anakulazimisha kuingia kwenye ratiba zake, kwamba yeye inawezekana ameshajiwekea malengo, mimi labda 2025 ndo nitaoa, alafu wewe unataka uolewe mwaka 2023. Kwa hiyo unachokifanya pale, unaishi kwenye timeline ya mtu fulani. Ndio maana unashangaa anakuwa haeleweki, hakuoneshi hasira, hakuchukizi, hakutukani, hakujibu vibaya, ila anakuweka, yani anahitaji muendelee kuwasiliana, lakini hataki kutimiza lile kusudi lako. Sasa kwa sababu imefikia level kwamba mtu akiwa anahitaji kitu cha tofauti kutoka kwako na haonyeshi ubaya wowote, kitu kinachokuja kusumbua ni nini? Kwamba unashangaa hakutengenezei mazingira ya hasira, ila anazidi kupotezea muda, ila anazidi kukuharibia malengo yako, ila anazidi kukufanya sasa ujishikize kwa mtu ambaye hajawa tayari. Kwa sababu hapa lazima ifikie hatua sasa kwenye level kama hii, lazima udecide, uamue kwamba wewe unataka nini kwenye yale mahusiano, malengo yako juu ya yale mahusiano ni yapi. Kwa nini nakushauri kwamba udecide au uamue ni nini unachokihitaji? Kwa sababu usipoamua kwamba lazima ujue, inawezekana utakuwa na mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha. Mtu ambaye sio sahihi ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye muda mwingine anakufanya usisinzie, anakufanya usiishi maisha ya furaha, anakufanya kila wakati kichwa kinauma. Na mazingira ya hivyo yatakufanya nini? Yatakufanya uwe ni mtu ambaye kila siku unatumia nguvu nyingi kuyafanya mahusiano na huyo mtu yakae vizuri. Sasa ukiwa unatumia nguvu nyingi, anayeumia ni nani? Anayeumia ni wewe ambaye unawekeza kwa mtu ambaye hajawa tayari.
Unawekeza kwa mtu ambaye hakufikirii, unawekeza kwa mtu ambaye ameshakuondoa au hauendani na ratiba zake kwenye maisha yake. Ndio maana kwenye maisha yoyote ya mahusiano lazima kwanza wewe uwe unajua unataka nini na malengo yako ya mahusiano fulani ni yapi. Ukiona uko na mtu ambaye haendani na malengo yako, basi jua huyo mtu sio sahihi. Kuna mtu sahihi somewhere anasubiri. Yule mtu sahihi ukishampata hataweza kusumbua. Ni kwa sababu gani nakwambia hivyo? Na kwa nini pia nakushauri uweze kuachana na mtu ambaye sio sahihi haraka sana? Kwa sababu ukikaa na mtu ambaye sio sahihi, cha kwanza kitakachokusaidia unapata maumivu, lakini pia utakuwa na usalama kwamba nimeachana na mtu sawa, ninampenda, nilimtamani, tuna historia naye, lakini sio mtu sahihi. Kwa hiyo utakaa, baada ya muda yale maumivu yataisha. Maumivu siku zote kwenye maisha huwa yanadumu kwa muda mfupi tu. Unapoachilia kitu unachokipenda, na maana utaumia kwanza, lakini baadaye utapona, lakini utakuwa na usalama. Utaanza kujisema bora nimeachana na mtu fulani ambaye alikuwa ananitesa. Lakini ukibaki na mtu ambaye hakupendi au hayupo kwenye timeline ya kwako, ina maana utakuwa na matumaini, lakini pia utakuwa na wasiwasi. You have a hope but you have anxiety. Yaani una matumaini lakini pia una wasiwasi. Una matumaini kwamba huenda huyu atabadilika, huenda huyu atanipenda, huenda huyu ataanza kunijali, huenda ataanza kunithamini, huenda ataanza kunisikiliza, lakini bado unakuwa na wasiwasi kwa sababu ya situation ambayo umeshaipitia. Kwa hiyo ndio maana nakuaga nakwambiaje kwamba ili uweze kupata kile kitu unachokihitaji kwenye maisha, muda mwingine usidili na historia mliopitia. Inawezekana sawa, mmejenga historia, mmetoka mbali, labda miaka miwili, miaka mitatu, kuna mambo mengi makubwa mmeyafanya, lakini hayo ukiyashikilia yatazidi kuharibia maisha. Unachotakiwa kufocus ili upate kitu unachokihitaji, angalia connection. Yani sahau yote yaliyopita, sahau ile historia, sahau mambo mlioyajenga wote kwa kipindi hicho, ila angalia kwa sasa. Je, mna connection kiasi gani? Mnahusiana kwa kiasi gani? Mna chemistry gani? Yani mnapendana, mna malengo yapi nyote kwa pamoja yanayofanana, lakini mnaelekeana kwa compatibility, uhusiano wenu, yani kwenye level ya kuendana kwenu iko vipi? Kwa hiyo ili upate mpenzi sahihi unayemhitaji kwenye maisha, usiangalie historia ya mtu juu ya maisha yako au juu ya maisha yenu, ila angalia kwa sasa mna level gani kwenye masuala ya connection, mna level gani kwenye masuala ya chemistry, mna level gani kwenye masuala ya compatibility, yani kuendana, kuhusiana kwa amani, kuheshimiana, kupendana, kuthaminiana. Lakini angalia ile chemistry, mnaweza kuvutiana, lakini pia nyote mnaelekea sehemu moja. Hayo mambo ukiweza kuyazingatia, na kupa uhakika hautoweza kuteseka kwenye maisha. Ndio maana leo ninachokushauri usianze kutaka kufukuzia mtu kwenye maisha, ila tafuta kutengeneza thamani yako, kuboresha maisha yako na kuamua ni nini unakihitaji kinachoendana na malengo yako, ndo hicho hicho uweze kuwa nacho au kukivutia. Tofauti na hapo, utapoteza muda wako mwingi kwa kitu kisicho sahihi, lakini ukijiliwaza kwamba huenda siku fulani mambo yatakaa sawa, au huenda siku fulani kitu kitabadilika, au kwa sababu nimetoka naye mbali. Kwenye maisha, kutoka naye mtu mbali sio sababu. Angalia kwa sasa maisha yako, angalia kwa sasa na kwa baadaye, sio mambo yaliyopita. Mambo yaliyopita yatazidi kukuumiza kadri unavyozidi kuyaweka kwenye maisha yako ya sasa. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.